Tunavyoelekea kuhitimisha, unafikiri kuna haja ya mamlaka, kwa maana ya mamlaka zinazosimamia mpira, kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi ambao ndo kimsingi ndo wenye ligi yao bwana. Kuna haja ya kuja na tamko kwa sababu kumekuwa na mihemko kwenye mitandao ya kijamii na kuwa na kama wanasema au wanakuja na ubaya ubwela, wanakuja na kauli zao kwamba sasa tutakutana uwanjani, figisu zitaendelea mpaka mamlaka ziseme. Tuendelee kushuhudia haya matukio ndipo mamlaka ziseme, au kuna haja mamlaka zikazungumza kabla ya matukio yajawa mabaya zaidi?
Unajua changamoto ya mamlaka, mamlaka ikizungumza inazungumza kama complete authority organization. Yani lazima ije na tamko ambalo linaendana na misingi ya sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Za mpira.
Kwa hiyo kama jamii au kama mashabiki wadau wa mpira, wao wanasukumwa na miemko na mamlaka nayo ikatoka nje kwa miemko, Tafsiri yake hakuna kitu kinakuwa kinafanyika, kwa sababu wao tunaamini ni mamlaka kama tulivyosema, corporate authority.
Kwa miemko ile ile.
Kwa hiyo wao wanapotoka wanatakiwa kutoka kulingana na miongozo, taratibu na kanuni ambazo wao wanasimamia, kwa sababu hawatoki kwa sababu ya miemko, wanatoa kufanya clarification ya kwamba ikitokea changamoto kama hii, controversial kama hii, sheria zetu zinataka tufanye moja, mbili, tatu. Labda ambacho kinaweza kikafanyika ni kutengeneza maazimio. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanawezekana kuchakatwa na kufikia conclusion. Kwa mfano scenario ya kiongozi ambaye upande huu anahusika kwenye taasisi moja kwa maana ya Singida, upande huo huo yupo Yanga, labda mwingine yupo Simba, upande huo yupo Azam au yupo Coast. Hiyo inaweza ikawa rahisi kuliazimia na kulifanyia kazi kwamba tunafanya maboresho ya kanuni, taratibu na sheria zetu. Kwa sasa kama mtu anahusika kwenye masuala ya uongozi kwenye klabu A, hatakiwi kwa namna moja au nyingine kuwa sehemu ya wamiliki au kuwa sehemu ya owner wa klabu nyingine, ili kutengeneza fair competition, kwa sababu kama huku upo kwenye bodi ya maamuzi na huku upo kwenye bodi ya maamuzi, mnapokutana ninyi unasimamia.